Hapa this is Konde Boy Bombo Clock.
Bongo Clark amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africa, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shehe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watu 100 hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 baadaye anakuja nazo pale na hapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi ya 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa kwa mimi kutoka Kariakoo, wewe unaniambia mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana. Tutajaza full house. Hamu na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Nunua tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapo, semaji la timu kubwa kwamba we're gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Na myself na timu nzima napotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakapokuwa itakuwa na more than 250 dancers.
Na team dancers na watu wengine 200
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, mnajua namba yake.
250, kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapo, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaopenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje?
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga.
Piga tena, piga tena. Ngoja ngoja. Tutakuwa na Chovis J atakuwepo, lakini pia tutakuwa na Marioo. Marioo, Zana Marioo ba? Anakuja. Marioo tutakuwa naye. Ana hit song za kutosha hivi sasa. Yaani ukitafuta watu wenye hit song wote mnafahamu. Anakimbiza dunia. Tutakuwa naye Marioo. Lakini mwisho tutakuwa na Rajabu. Bwana Rajabu, hebu nitieni Rajabu. Sheikh Rajab. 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 Wewe.
Nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, ninalo ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Bwana Haji, hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu wanataka kujua yani una testi gani mpya unakuja nayo? Hebu tuambie una testi mpya?
Testi mpya ninazo kama 7. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Sana. Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa nimlete Pado MC. Kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo rasmi. Mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi. 6999 zote anazifanya. Pado, twende.
Yes, kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote, nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri Haya, kuna wimbo wa Humu tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa, tutafanya live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi uonge kapa. Namleta Christian Bella.
CBO.
Yeah, Christian Bella. Kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo kwanza.
Shavuli nalitoka kupenda Yanga, kumbe la inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika, inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika.
Ehe. Ehe. Hosa. Wewe.
Hosa. Tunamua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo.
Leo we.
Yanga kiboko yao. Mimi naitwa Christian Bella Obama, CBO, king of the best melodies.
Ehe.
So.